Sasa ikitokea unasema nimeokoka, lakini bado una uadui na watu, bado una fitina na watu, bado una ugomvi na watu, nguvu ya Mungu haiwezi kuja ndani yako.
Ndipo pakazachitika ineyo ndapulumuka, koma unakali ndi udani ndi wanthu, unakali ndi udani ndi wanthu, unakali ndi kuyambana ndi wanthu, mphamvu ya Mulungu singakhale kwa iweyo, mphamvu za Mulungu singabwere kwa iweyo, Yesu sangabwere mkati mwa iweyo.
Nguvu ya Mungu haiwezi kuja ndani yako. Yesu hawezi kuja ndani yako. Hii ndiyo maana anasema nimesimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia mlango mimi nitaingia ndani yake na yeye ataingia ndani yangu.
Chifukwa chake akunena akuti ndayima pakhomo panu, munthu akangotsekula khomo ine ndilowa mmenemo, na Yesu alowa mkati mwa ine, ine ndikhala mkati mwa iye, na Yesu akhala mkati mwa ine.
Mimi nitakuwa ndani yake na yeye atakuwa ndani yangu. Kwa hiyo mimi na Baba tutafanya makao ndani yake.
Ndipo ine ndi Atate tipanga malo mkati mwa ine.
Na hii ndiyo maana mtu huyu sasa anakuwa kiumbe kipya.
Ndi chifukwa chake munthu amene wasanduka watsopano.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu anapotaka kuingia ndani ya mtu hawezi akaingia kwenye utu wa zamani, utu wa chuki, utu wa fitina, utu wa faraka, utu wa uzinzi.
Chifukwa chani? Yesu akamafuna kulowa mkati mwa munthu sangalowe pa munthu wochimwa, munthu wa wochimwa, munthu wa udani, munthu ndithu woyambana, munthu wachidama wadama, sangakhala ndithu pa zonyasa chifukwa ndi wotakasika.
Hawezi akakaa kwenye uchafu, maana yeye ni mtakatifu. Unapokiri matendo yako machafu, unapotubu dhambi zako, unasafisha nyumba ya kukaa Yesu, unasafisha nyumba ya kukaa Yesu, kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Ukamalapa zochita zanu zoyipa, ukamalapa uchimo wanu, umakhala kuti ndithu umakhala kuti wakonza nyumba pokhala Yesu, chifukwa iye ndi wotakasika.
Na ndiyo maana lile neno linasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu, kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu.
Ndiye chifukwa chake mawu akunena kuti inu mukhala aungwiro monga amene alili waungwiro abambo wanu, monga amene ndilili waungwiro.
Anasema mtakuwa watakatifu.
Akuti mukhala aungwiro, iye ndi waungwiro.
Yeye ni mtakatifu, kwa lazima uondoe uchafu, uutoe ili aingie ndani yako.
Uyenera kuchosa zonyasa, utaye zonyasa kuti alowe mkati mwa iweyo.
Aliye mtakatifu na afanye makao.
Wonye wotakasikayu akhale ndi malo.
Hebu sema amina kama unaniamini.
Nenani amen, nenani amen ngati mwamvetsetsa.
Hebu sema amina kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Alemekezeka Mbuye Yesu.
Bila kufanya hivyo, haijalishi umekaa miaka mingapi kwenye wokovu, nguvu ya Mungu haiwezi kaja ndani yako.
Ukapanda kutero, olo ingakhala wakhala zaka zingati pa chipulumutso, mphamvu za Mulungu sizingalowe mkati mwa iwe.
Yesu hawezi kuumbika ndani yako.
Yesu sangagwire ntchito kwa iweyo.
Kila unapomuita anakukumbusha, tengeneza na yule ndugu, tengeneza na yule ndugu.
Ukamamwitana amakukumbutsana kuti lapani, konzani izi, konzaniso ndi munthu winayu.
Kama ulikuwa ni mzinzi, anataka uache uzinzi.
Ngati unali wadama, uyenera kusiya dama.
Kama ulikuwa unaamini waganga wa kienyeji, anataka uache kuamini waganga wa kienyeji.
Ngati ukapita ndithu kwa sing'anga, usiye ndithu kukhulupirira sing'anga.
Kama ulikuwa na vitu vya kichawi, ulirithi mikoba, kuna vitu ulikuwa umetegemea, unavyo nyumbani kwako, unavyo mwilini mwako, lazima uviondoe.
Kaya unali ndi zinthu za ufiti, zinthu ndithu za ufiti, pali zinthu zomwe ukadalira, zomwe uli nazo pakhomo panu, zomwe uli nazo mthupi lanu, uyenera kuzichosa.
Hii ndiyo maana ya kwamba enzi za Agano la Kale, enzi za mitume, injili ya kanisa la kwanza, walipokuwa wanapita kwenye miji na vijiji kwa ajili ya kuhubiri habari njema, watu walipotaka kuokoka walileta vitu vyao vya uganga, walileta maovu yao wakayaweka wazi.
Ndimene tanthauzo lena kuti nthawi ya chipangano, enzi za atumwi, mpingo woyamba, nthawi yomwe ankadusa mu mizinda ndi mumidzi chifukwa chakufalitsa uthenga wabwino, anthu akamafuna kupulumuka anasiya zinthu zawo za using'anga, anasiya zonyasa zawo, anangomasukiratu nabweresa za using'anga na anangootcha anthu ndi kukonza.
Watu walileta uganga wakauchoma hadharani. Watu walifanya matengenezo, na ndipo Yesu alikaa ndani yao.
Ndi pamene Yesu anakhala mkati mwa iwo.
Hawakuwa watu wa kawaida.
Sanali anthu wamba.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Tanenani amina chifukwa cha Yesu.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Tanenani amina chifukwa cha Yesu.
Nilikwambia siku ya kwanza kwamba kwa neema ya Mungu alinifundisha kwa maneno, alinifundisha kwa vitendo.
Ndinakuwuzani tsiku loyamba akuti pa chisomo cha Mulungu anandiphunzitsa pa mawu, anandifunditsanso pa machitidwe.
Siku moja Mungu alinifunulia kitu kimoja cha ajabu sana, akamleta shetani mbele yangu.
Tsiku limodzi anandipangira chinthu chodabwitsa, anangobweretsa Satana pamaso pa ine.
Nashangaa Mungu wetu ni wa upendo sana, aliyafunua mambo ya ajabu sana ili athibitishe hayo aliyonifundisha.
Ndinangodabwa Ambuye Yesu ndi wachikondi, anandichitira zodabwitsa kuti atsimikize zomwe anandiphunzitsa.
Akamleta siku moja shetani, akasema huku duniani tuna makanisa mengi sana, tuna madhabahu nyingi sana.
Anamubweretsa Satana nati padziko lapansi pali mipingo yambiri, pali magome ambiri,
Kwa nini anasema tuna madhabahu zetu?
tili ndi madera athu.
Anasema hivi, mtu yoyote anayekuwa anamtumikia Mungu, anaenda kanisani wakati bado ana maagano na shetani, ana maagano na shetani, anakuwa ni mlango wa shetani kulitembelea hili kanisa, anakuwa ni mlango wa shetani kufanya kazi ndani ya hiyo madhabahu.
Anati munthu aliyense wamene akumugwira ntchito Mulungu, akulowa kumpingo pamene iye anakhale ndi pangano ndi Satana, anakhale ndi pangano ndi Satana, ndekuti amakhala ndi khomo, khomo ndithu wa Satana kuyendera mpingo, umakhala ndi khomo la Satana kugwira ntchito mu mpingo umenewo, pa gome limenelo.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Tanenani amen chifukwa cha Mbuye Yesu.
Ndio maana unaweza ukashangaa hauioni nguvu ya Mungu kwenye maisha yako.
Ndi chifukwa chake takudabwa mphamvu ya Mulungu sitikuiona
Kwa nini? Kwa sababu hujavunja lile agano lililokuwapo kati ya wewe na nguvu za giza.
chifukwa sunaphwanye ndithu pangano, chipangano lomwe linalipo pakati pa iweyo ndi mphamvu za mdima.
Hii ndiyo maana ya kwamba
Ndi tanthauzo lake kusonyeza kuti
Uwaokoe watu, uwaambie watu.
Kuwapulumutsa wanthu, kuwalankhula wanthu.
Paulo aliambiwa hivi, nimekutokea wewe
Paulo anauzidwa kuti ndakutulukirani iweyo kuti zonse zomwe ndinakuonetsani, zonse zomwe ndinasegula kwa iwe, uwauze wanthu, uwafotokozere wanthu, uwapulumutse wanthu achoke ku mphamvu za mdima za kundima, kenako alowe ndithu kunyaliko.
ili yale niliyokuonyesha, yale niliyokufunulia, ukawaambie watu, ukawaeleze watu, uwaokoe hawa watu watoke katika nguvu za giza na kuingia katika ufalme wa nuru. Unapoacha mambo yako ya uganga, unapoacha mambo yako ya ushirikina, unapowaletea watumishi wa Mungu na kwamba wayachome, unavunja maagano yako na ufalme wa giza unapatanishwa na ufalme wa nuru.
Ukamasiya zinthu zanu za using'anga, ukamasiya zinthu zanu ndithu za using'anga, ukamabweresera atumiki a Mulungu akuti aotche, waphwanya pangano lija na ufumu wa mdima, iweyo wayanjanisidwa ndi ufumu wa Mulungu.
Shetani anaishiwa nguvu, shetani anaaibika, Yesu anainuliwa, Yesu anapata utukufu, Yesu anajihakikishia kwamba huyu amekuwa ni wa kwangu.
Satana mphamvu alibe. Satana amamva manyazi. Ambuye Yesu amakwezedwa. Ambuye Yesu amakwezedwa. Yesu amazitsimikizira akuti amene uja ndi wanga.
Shetani huna miliki yake tena, shetani huna uhusiano wako tena naye, maana amekukana wewe na mambo yako yote na kazi zako zote, ameamua kunifuata mimi.
Satana ulibenso gawo. Satana ulibenso kanthu, chifukwa akuchosani iweyo ndi zinthu zanu zonse ndi zintchito zanu zonse. Walola kunditsata ine.
Kwa hiyo huna sababu ya kuendelea kumng'ang'ania shetani.
Apali chifukwa, ndilibe chifukwa chomukakamira Satana.
Anapolazimisha ili akuonee, ndipo Mungu anashusha nguvu yake, ndipo Mungu anashusha mamlaka yake.
Akamakakamira kuti iweyo akuonereni, ndi pamene Mulungu amatsitsa mphamvu, Mulungu amatsitsa kuthekera kwake.
Siku moja nilishangaa sana.
Tsiku lina lake ndinadabwa.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Tanenani amina chifukwa cha Ambuye Yesu.
Nilikutana na mtumishi mmoja akaniambia hivi,
Ndinakumana ndi mtumiki umodzi anandiuza,
alikuja nyumbani mara kadhaa, akawa ananitafuta mimi,
anabwera pa khomo pa ine ulendo kayangapo, ankandifuna ine, ankandifunafuna ine,
akawa ananitafuta mimi, lakini kwa sababu ya ubize tukawa hatuonani.
koma chifukwa cha kubizika sitinakumane.
Akamwambia mke wangu, akamwambia akija naomba anione, nina ujumbe naye, nina ujumbe naye.
Anauza akazanga akuti akafika muuzeni kuti andipeze, nili ndi uthenga ndi iyeyo, nili ndi uthenga wake.
Mke wangu aliponiambia ikabidi nimtafute.
Koma akazi anga atandiuza, ine ndinamufunafuna munthu uja.
Nilipomtafuta
Nditamusaka munthu uja anandiuza, sindiuziwa ngati iwe umakhulupirira ndithu masomphenya, kaya umakhulupirira masomphenya ndithu, sindiuziwa ngati umakhulupirira za masomphenya.
akaniambia, sijui unaamini mafunuo, sijui unaamini maono, sijui unaamini juu ya maono. Nikasema ninaamini kwa sababu lazima niyasikie kwanza, niyapime, alafu niamini au niyakatae.
Zoonadi ndimakhulupirira za masomphenya ndithu, ndiyenera ndimvere, ndiyeze, kenako ndikhulupirire kapena ndiyakane.
Akasema, Bwana, kuna mama mmoja hapa kanisani kwetu aliniambia mambo yanayokuhusu wewe.
Anati akuti pali mzimayi wina ake kuchalichi kwathu wandilankhula zinthu zokhudzana ndi iweyo.
Anasema
Akuti aonesedwa, aonesedwa,
alionyeshwa akaona amechukuliwa.
anangoona kuti iye watengedwa, atayikidwa padera lina lake, anangokumananso ndi munthu wina wake amene munthu amene ananena akuti ndi Satana.
Alipopelekwa sehemu fulani akakutana na mtu fulani ambaye huyo mtu alijitambulisha kama shetani, na yule shetani akawa anasema hivi, akamchukua yule mtu, wakaanza kutembea, ni kama wanatembea kwenye makanisa mbalimbali.
Satana ameneyo anati anangomtenga munthu uja nayamba kuyenda naye ngati akuyendera mipingo osiyanasiyana, nayamba kumuonesa.
Akaanza kumuonyesha, akaona kuna makanisa na nyumba za watu, nyumba zingine wakifika ni giza totoro, ni giza kubwa.
Anaona kuti pali mipingo ndi manyumba a wanthu, manyumba ena akafika muni ndima lalikulu kwambiri, ndi ndima lalikulu kwambiri.
Makanisa mengine wakiingia wanaona ni giza kabisa.
Mipingo ina akalowa kumangoona ndima yokhayokha, ndipo mumpingo umenewo
Ndani ya lile kanisa wanaweza wakawaona watu wawili au watatu walio na mwanga, walio na mwanga, wengine wote ni giza tupu.
atakuona anthu awiri atatu amene ali ndi nyali, amene ali ndi nyali, koma ena onse ndi andima.
Sasa akashangaa yule mtu aliyekuwa amemuongoza kumpeleka kwa yule shetani, akawa anamueleza kwa nini wanaona mahali pengine pana giza na mahali pengine watu wana mwanga, wengine hawana mwanga kabisa.
Tsopano anadabwa munthu wina uja amene akamusogolera kumupitisa kwa Satana na anamfotokozera chifukwa chena kuona kwina kuli ndima, koma ena ali ndi nyali, ena ndi opanda nyali zonadi.
Akawa anamwambia hawa watu unaowaona wana mwanga ni wale watu wenye imani ya Mungu, wanamuishi Kristo, wanaotembea sawasawa na mapenzi ya Kristo.
Ndipo anati anthuwa, kwa anthu amene ali ndi nyali ndi anthu amene ali ndi chikhulupiriro cha Mulungu, akukhala mwa Khristu, akuyendera ndithu chifuniro cha Khristu.
Hawa wengine ambao hawana mwanga kabisa, ingawa wako kanisani, lakini bado wamemilikiwa na shetani, wanatembea na maagano ya kishetani, kwa hiyo hawana nuru ndani yake.
Ena onsewa opanda nyali amene ali mu mipingo koma akulamuliridwa ndi Satana, akuyendera pangano la Satana, alibe nyali mkati mwa iwowo.
Sasa yule mama akamwambia, lakini tulipokuwa tunatembea tukafika kwenye mji wa mtu mmoja, tukafika kwa mtu mmoja, anasema yule mtu akasema,
Ndipo mayi mzimayi uja anati, koma nthawi yomwe tikayenda tinafika pa dera la munthu wina wake, tinamufikira munthu wina wake. Anati munthu uja anati
yani kama watu wote wangekuwa na kama hawa, kama huyu, Tungesumbuliwa sana, tungepata shida sana, tungepata tabu sana.
anthu onse akanakhala ngati awawa, Bwezi ndeko tikanakhala tikanazunzika kwambiri, tikanavutika kwambiri.
Wakati huo nilikuwa bado sijawa mchungaji.
Nthawi imeneyo ndinali ndisanakhale ndithu mbusa.
Akasema tunapata shida sana. Akasema hapa unapotaka kuingia,
Anati apo kamafuna kulowa
ule mji wangu umezungukwa na kuna barabara imekata, ziko barabara upande huu na upande huu.
pali msewu umene ndithu mzinda umene wazungulidwa ndi msewu.
Anasema kuanzia barabarani kule na huko barabarani kote kuna ukuta wa moto.
Akuti msewu kumene kuja ndi msewu winawo wambuyo, konse ndithu kuli chipupa ndithu cha moto.
Wateule wa Mungu tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na moto.
Akuti tikusamalidwa ndi mphamvu za Mulungu, tikutetezeka ndi mphamvu Mulungu ndithu wamanga chipupa ndithu cha moto.
Mungu anakujengea ukuta wa moto. Kama unavyoona, tunaona hii nyumba, huu mji huu wa kanisa umezungukwa na hiyo fence, si ndio?
Mwaona kuti dera la mpingo wazungulidwa ndithu ndi fensi imeneyi.
Sasa hiyo fence inakuwa fence ya moto, inakuwa fence ya moto.
Ndekuti fensi imeneyi ikupeza kuti ndi fensi ya moto, ndi fensi ya moto.
Yeyote anayetaka kupenya, aliye na madhara kwa watu wanaoishi kwa ndani, lazima akutane na moto.
Aliyense ofuna ndithu kuzemba kuti abwera zavutisa anthu okhala muno akumana ndi moto.
Huo moto unawaka kuanzia chini mpaka juu, unakuwa unapanda mpaka juu.
Moto ukuyaka pansi mpaka na pamwamba, kupeza kuti moto uli mpaka na kumwambamo.
Kwa hiyo huo moto ni ulinzi wa Mungu.
Ndekuti moto ndi chitetezo cha Mulungu.
Wote waliovunja maagano na shetani, wasio na uhusiano na shetani, kupitia maovu yao wanalindwa na nguvu za Mungu.
Onse amene anaphwanya ndithu chipangano ndi Satana, anthu opanda chigwirizano ndi Satana, kuzera ndithu zonyansa zawo, akutetezeka ndi mphamvu za Mulungu.
Hizo nguvu za Mungu ni ulinzi wa moto.
Ndipo mphamvu za Mulungu ndi chitetezo ndi moto, chifukwa ndithu ndi moto ndithu wamphamvu.
Ndio maana Mungu wetu ni moto ulao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu mmoja analala usingizi chali kabisa, yaani hajali chochote.
Ndachifukwa chake utakudabwa wina wagona ndithu tulo ndithu kugoneratu, siwakuzika ndi chilichonse.
Mwingine ingawa anaenda kanisani, lakini bado anakaliwa, bado anawangiwa.
Wina ikakhala wapita ku chalichi koma akukaliridwa, koma anthu akumufakatira, koma alibe ndithu chitetezo cha moto.
Kwa nini? Hana ulinzi wa moto. Na inawezekana kuna vitu vinamvuta shetani, bado ana maagano ya mabibi, bado ana mambo ya uganga, bado yeye ni mwasherati, bado yeye ni mzinzi, bado ana fitina na watu, bado haongei na watu, bado ana chuki na watu.
Pali zinthu zina zomwe zimamukoka Satana. Anakali ndithu ndi zipangano, anakali ndi zinthu za using'anga, anakali munthu wopanga chigololo, anakali munthu wopanga dama, anakali munthu wodana ndi wanthu, anakali munthu wosalankhula ndi wanthu, anakali munthu wodana ndi wanthu.
Hizo chuki zinafungua mlango wa shetani.
Zinthu zonsezo zimasegula makomo a Satana.
Shetani anakuwa na ujasiri, anasema mtu huyu ni wa kwangu, maana bado ana hasira.
Satana amakhala ndi mphamvu, akuti munthu ameneyo ndi wanga, chifukwa anakali ndi mkwiyo.
Na Biblia inasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muuaji.
Ndipo Baibulo akuti inuyo ndi atate wanu Satana, chifukwa ndi wakupha, kuyambira chiyambi ndi wakupha.
Tangu mwanzo yeye ni muuaji. Na Biblia inasema kwamba anayemchukia mwenzake ndani yake ni muuaji.
Baibulo kunena kuti akuti wodana ndi mnzake mukati mwaye ndi wakupha.
Kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Ndiye kuti kumukonda Mulungu kulibemo mkati mwa iyo.
Kwa hiyo ukiwa na chuki na ndugu yako, ukiwa huwezi kutembeleana na ndugu yako, ukiwa hauwezi kuongea na ndugu yako, unahesabika kama muuaji mbele za Mungu.
Ukakhala ndi ukadana ndi m'bale wako, ukakhale wasuyendera m'bale wako, wakhala sungalankhulana ndi m'bale wako, ukuwerengeredwa ngati iwe ndi wakupha.
Wewe ni muuaji.
Iweyo mawerengeredwa ngati wakupha.
Shetani anapeleka mashitaka mbele ya kiti cha enzi kwamba huyu ni muuaji.
Satana amangosuma, amangopereka amasuma, akuti ameneyo ndi wakupha, ameneyo ndi wakupha.
Unamlindaje muuaji? Unambarikije muuaji?
Iweyo umudalisa bwanji wakupha, umuchirisa bwanji wakupha?
Unamponyaje muuaji? Unahesabika kama muuaji.
Iweyo amakuwerengera ngati wakupha.
Ukisoma waraka wa Yohana, ukisoma katika kitabu cha waraka wa Yohana, anasema yeye asiyempenda ndugu yake huyo ni muuaji, wala kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Ukawerenga buku la Yohane akuti wosamkonda m'bale wake ameneyo ndi wakupha, kapena osamkonda Mulungu kulibeko mkati mwa iye.
Kwa hiyo wewe, shetani ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa kila eneo la maisha yako.
Iweyo Satana atakupangani chilichonse pa moyo wanu, pa thanzi lanu, pa banja lanu, kwa ana anu, pa chilichonse chikuzungulira moyo wanu, palibe chochingirira.
Ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kupinga, ana uwezo wa kufanya chochote, maana huna ulinzi wa Mungu.
Ali ndikothekera kumenya, ali ndikothekera kupanga chilichonse, chifukwa iweyo ulibe chitetezo cha Mulungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Alemekezeke Ambuye Yesu, alemekezeke Ambuye Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Saidia muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen,
Haleluya.
amen.
Muda wetu umeenda kidogo.
Nthawi yatisiyako pang'ono.
Tutakapokuwa tunaendelea hapo mchana,
Tikakhala kuti tikupitiriza ndithu masanamo,
au niende kwa summary haraka haraka ili tumalize kipengele hiki, kimebaki kimoja.
ndiyenera ndithu ndiyende ndipange mwa machawi kuti tilemekeze nthawi ndithu.
Nitaendelea hapo baadaye Mungu akitujalia.
Ndithudi ndipitiriza kusogoloko akati kwaniritsa Mulungu, chifukwa cha pointi yachitatu
Maana ni hatua ya tatu ambayo inamfungulia Yesu akae ndani yako.
yomwe imasegula Ambuye Yesu kuti alowe mkati mwa iweyo ndikubwera ndi mphamvu zake zonse ndikuthekera kwake konse.
Anakaa na nguvu zake zote, anakaa na uwezo wake wote. Akikaa ndani yako, ufalme wa Mungu unakaa ndani yako.
Akakhala mkati mwa iweyo, ufumu wa Mulungu umakhala mkati mwa iweyo.
Serikali yote ya mbinguni inakaa ndani yako.
Chisilikali chonse cha umwamba chimabwera chimakhala mkati mwa iweyo.
Unakuwa ni mtawala pamoja naye.
Umakhala wolamulira mwa wolamulira.
Biblia yangu inasema hivi,
Baibulo langa likuti
tunaupokea ufalme usiotetemeshwa.
timalandira ndithu ufumu osagwedezedwa.
Tunafanyika kuwa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, watu wa miliki ya Mungu.
Timapangidwa kukhala mitundu ndithu yoyera, anthu ndithu olamulira ndithu ufumu wakumwamba.
Tunapokuwa tumekamilisha hatua za Yesu kukaa ndani yetu.
Tikatenga gawo la Ambuye Yesu kukhala mkati mwa ife, ndiye chifukwa chake alemekezeke Ambuye Yesu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa watumishi wa Mungu?
Angati amene ndithu mwandimvetsetsa?
Wangapi wako tayari Mungu aingie ndani yao?
Angati amene mufuna Ambuye Yesu alowe mkati mwa inu, abweretse mphamvu kwa inu, abweretse kuthekera kwa inu?
Mungu alete nguvu ndani yao, alete uwezo ndani yao. Utaishi mtu asiye wa kawaida huku duniani.
Ukhala si munthu wamba yayi pa dziko lapansi, ukhala ndi munthu waukatswiri kwambiri.
Utaishi kwa ujasiri usio wa kawaida huku duniani. Utatembea kama hodari huku duniani.
Iweyo khala ndi katswiri wamphamvu kwambiri.
Mungu akubariki.
Mulungu akudalitseni.
Kipengele kilichobaki nitaendelea na taanzia hapo ili nikakwambia mitego ya shetani kumzuilia mtu ufalme wa mbinguni.
Ndikoma chigawo chasala tipitiriza tiyambira pamenepo kuti ndikuwuzeni machera a Satana kumuchingirira munthu ufumu wakumwamba.
Hakuna maana yoyote
Palibe ndithu kufunikira kulikonse olo utapembeza zaka zonse, olo utagwira zintchito zaka zonse, koma popanda kulowa mfumu wakumwamba, iwe sichikhala ndi chinthu chilichonse.
kama ukiabudu miaka yote, kama ukitumika miaka yote, lakini ukashindwa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, haitakuwa na maana yoyote. Nitakwambia ni jinsi Mungu alivyofunua.
Ndikuwuzani mmene Mulungu anavundukula ndithu anthu amene ali ku Hade, anthu aku Hadeko akuzunzika, anthu akulira kwambiri, anthu ndithu
Kuna watu wako kule kuzimu wanateseka sana, wanalia sana, wanaomboleza sana. Walikuwa ni watumishi, walikuwa na ubiri na kutumika, lakini wametupwa kuzimu.
koma aponyedwa ku Hade.
Sasa hivyo vitu,
Zinthu zimenezo
nani anapenda aishie duniani?
ndi ndani amene afuna kuti iyeyo mapeto aja azakhale kumtaka?
Mimi na wewe tunapenda tuingie mbinguni. Amen.
Ine ndinu tifuna tilowe mfumu wakumwamba.
Naomba usimame mahali ulipo niombe pamoja na wewe.
Ndifuna uyimirire pamene mulili
Nimshukuru Mungu pamoja na wewe.
kuti ndiyamike na malenga limodzi ndinu.
Simama mahali ulipo. Naomba simama mahali ulipo nimshukuru Mungu.
Yimirirani pamene mulili kuti tiyamike na malenga limodzi ndinu.
Wangapi wanaelewa Kiswahili jamani?
Angati amene mumamva Chiswahili?
Kama hauna sababu ya kukaa ni vizuri kutii ukasimama.
Ngati ulibe chifukwa chokupangisani ukhale utakuyimirira.
Rais akipita hapa watu, unaona watu hata hawajaambiwa, wanasimama wenyewe tu.
A president akangodutsa mangoona olo musanauzidwe umatha kupeza munthu wayimirira kale.
Lakini hapa yupo zaidi ya Rais Yesu Kristo.
Koma amene tikulankhula apapa ndi woposa president.
Unaweza ukaona ni kawaida, ni kama wanadamu, lakini Yesu yupo kwenye viwanja hivi.
Utakuona ngati ndife wanthu zinthu wamba, koma Ambuye Yesu ali limodzi paderali.
Kwa tunapotii tunamtii Yesu, hatumtii mwanadamu.
Ndipo tikamamvera timamvera Yesu, sitikumumvera munthu.
Inua mkono wako juu nimshukuru Mungu.
Kwezani dzanja lanu kuti tiyamike limodzi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako, kwa upendo wako wa ajabu, kwa nguvu zako za ajabu, kwa mamlaka yako ya ajabu. Sante kwa mauti yako ya msalaba. Sante kwa mauti yako ya Golgotha. Yesu, upendo wako ndio uliokufanya ufe kwa ajili yetu, uliokufanya umwage damu kwa ajili yetu, uliokufanya usulubiwe kwa ajili yetu. Hii ni kwa sababu ulitupenda upeo, na ndio maana unasema hakuna mtu mwenye upendo namna hii kiasi cha kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mfalme. Utukufu na wewe, heshima ina wewe, nguvu ina wewe. Sante kwa kutusikizisha maneno yako. Yamebeba makusudi makuu, yamebeba makusudi maalum, ili ukae ndani yetu, ili uishi na sisi, ili utembee na sisi, tuzione nguvu zako, tuzione baraka zako, tuone wokovu wako, tuone upendo wako Mungu ukidhihirika ndani yako yetu. Asiwepo yeyote e Bwana mwenye kujuta kuishi na jina lako, mwenye kujuta kupokea wokovu wako, mwenye kujuta kukutumikia wewe Bwana Yesu wa Nazareti. Neno lako hili Bwana lifanye kuwa hai. E Bwana, lipenye ndani ya mioyo yetu, lipenye ndani ya moyo wa kila mmoja, liumbike ndani yake Yesu. Kupitia neno hilo, Roho Mtakatifu endelea kusema naye, endelea kumfunulia yaliyofichika, yale yaliyo sirini. Roho Mtakatifu mwalimu, zungumza na kila mmoja, nena na kila mmoja, Jidhihirishe kwake Bwana zaidi ya vile navyoweza kunena kwa lugha rahisi. Wewe ujuae lugha zote Bwana, zungumza na kila mmoja kwa lugha rahisi, kwa lugha ya upendo, kwa lugha e Bwana ya himizo kuu ndani yake, ili apate kulielewa neno lako kama ulivyowafunulia wanafunzi wako akili zao wapate kuelewa na neno lako. Ndipo tufunulie Bwana maneno yako Mungu yapate kueleka ndani ya mioyo yetu, ili yakalete ukombozi kamili katika ulimwengu huu wa sasa mpaka ule ulimwengu tuutazamiao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani muiba neno, tangu sasa ninakupinga, hila zako zote ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ewe mdanganyifu unayeiba neno ndani ya mioyo, ninakuteka nyara kwa jina la Yesu. Ninaharibu mbinu zako zote za kuiba neno, njama zako zote za kuiba neno nazipinga kwa mamlaka, nazivunjilia mbali kwa moto ulao katika jina la Yesu. Natangaza jeshi la mbingu, hudumu la watakatifu likapate kutuhudumia kila mmoja wetu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi kupitia maneno yako matakatifu, kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, ninaomba nikishukuru, amen.
Amen.